Hope you good kokote ambako uliko wewe msikizi wangu na umenitegea sikio lako, kama upo Kenya, Uganda, Malawi, Mozambiki, South Africa, Marekani, kokote ambako uko, basi sisi tambua tunakufikia na tunakujuza yale yote ambayo wewe ulikuwa uyafahamu. Sasa tunafahamu kwamba ndugu yetu mbunge wa Kawe Josephat Gwajima bado anafanyiwa mahojiano na kamati ya bunge. Sasa leo bwana, tulishaona kuna ile clip ya kwanza Gwajima baada ya kuitwa na hii kamati ya haki na maadili na madaraka ya bunge, aliweza kusema kwamba abadilishiwe kiti pamoja na mic ambayo iliyoandaliwa siku hiyo katika hiyo kamati. Sasa baada ya kuhojiwa aliweza kuruhusiwa, lakini pia akaambiwa aje siku nyingine. Sasa leo bwana Gwajima bwana ameenda tena kuhojiwa kwenye hiyo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Sasa kilichoendelea hapo ndo ikawa kidogo ni story, na mimi Mswahili nikaamua nikuletee wewe msikizi wangu, huenda ukawa haujaifahamu ama haujaipata hii habari. Sasa baada ya kuingia kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge leo, mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amegoma kukaa kwenye kiti alichoandaliwa na kamati hiyo na kukisogeza pembeni. So Gwajima bwana leo amegoma kabisa kukaa kwenye kiti na akaamua kukisogeza kiti pembeni na akaamua kukaa. Na alipoulizwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka kwa nini hataki kukaa, alisema leo atasimama kwa kuwa amezoea kusimama mara nyingi zaidi, kwa sababu yeye ni mchungaji na anapotoa neno siku ya ibada huwa anasimama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo bwana leo ndugu yetu bwana Gwajima amegoma kukaa katika kiti na amegoma kabisa kukaa, na amesema kwamba yeye hatahojiwa akiwa amesimama. Alipoulizwa tena swala lake la kubadilishiwa mic kama alivyofanya kwenye kikao cha kwanza, akasema bwana mic leo itatumika hii hii, lakini kwamba leo tambueni sitakaa katika kiti, ila mahojiano yataendelea hivi hivi nikiwa nimesimama. Kwa hiyo huyo ndo mbunge wa Kawe bwana Josephat Gwajima, na hebu tuitazame hiyo video clip ambayo ikimuonesha mbunge huyu wa Kawe akigoma kukaa katika iko kiti ambacho kamati iliweza kumwandalia. Hii hapa.
Sijui leo karibu kwenye kiti.
Asante.
Karibu kwenye kiti, au leo utaambiwa umesimama?
Leo nitasimama leo, hamna neno. Shazoea kusimama.
Leo umeamua kusimama.
Na mwenyekiti.
Kwa nini hutumii kiti? Labda una sababu maalum.
Kusimama niko
Naomba washa maiki au nayo tukubadilishie kama juzi.
kama mnaweza sawa, lakini leo sawa, leo ni sawa.
Leo ni sawa eh?
Leo ni sawa, hamna neno.
Sawa. Kwa hiyo leo umetumia maiki hiyo, tunakushukuru. Sasa nilikuwa nakuuliza, una sababu yoyote ambayo inakufanya usikae kwenye kiti chochote?
Niko comfortable kuongea nikiwa nimesimama.
Una tatizo lolote la kiafya?
Kama itakupendeza.
Hiyo ndo video clip ambayo ndugu yetu mbunge wa Kawe bwana Josephat Gwajima alivyogoma kukaa katika hicho kiti. Kama ulivyomsikia yeye mwenyewe alikuwa anaomba kuto kukalia hicho kiti na kusema kwamba leo mahojiano yatafanyika nikiwa nimesimama, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshazoea kusimama mara nyingi zaidi, kwa hiyo sio shida zangu hizi, huko mimi nishavuka. Huyo ni bwana Gwajima. Hayo ni maneno yangu, si maneno ya bwana Gwajima bwana, au sio? Kwa hiyo yeye mbunge wa Kawe alisema kwamba leo atasimama na atafanyiwa mahojiano hayo akiwa amesimama. Alipoulizwa swala la kubadilishiwa na Mike, alisema kwamba Mike atatumia hii hii. Kwa hiyo unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day kupitia Bona TV? Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, uko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Na kwenye mic leo ni mimi kabisa mwanasheria wako kutokea huku Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata taarifa kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Good day.